Laqad kafara alladhina qalu, pia wamekufuru wale ambao wanasema inna Allaha thalithu thalathatin, Allah ni moja katika nafsi tatu za Mungu. Wanaongea utatu mtakatifu wamekufuru kwa mujibu wa Qur'ani, lakini ndo hii aya. Laqad kafara, kwa hakika wamekufuru, hawajafanya haki. Alladhina qalu, wale wanaosema inna Allaha thalithu thalathatin, Allah ni moja kati ya nafsi tatu za Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu Baba, labda ndo atakuwa Allah. Kuna nafsi ya Mungu Mwana, ndo nafsi ya Yesu hiyo, na kuna nafsi ya Roho Mtakatifu ni malaika Jibril aliyekuwa anachukua ujumbe kutoka kwa Allah akaleta kwa wajumbe wa duniani. Wamewafanya ni nafsi moja, wamefanya ni Mungu mmoja lakini mwenye nafsi tatu. Wenye itikadi hiyo wamekufuru kwa mujibu wa Qur'ani. Aya ndo hii. Ai, maana yake qalu ahadu thalathatin, Allah ni mmoja katika nafsi tatu. Ahadu thalathati aliha, ni mmoja katika wale waungu watatu walio kwenye nafsi moja, au ni moja katika yule Mungu ambaye ana nafsi tatu. Kwa hiyo Allah ni nafsi moja katika hizo tatu. Qalu inna Allaha, wanasema wengine hakika ya huyu Allah thalithu thalatha, ni yumo kwenye nafsi moja katika zile tatu za Mungu. Mungu mmoja wanasema, lakini ana nafsi tatu. Mmeipata wapi hii? Wa hadha qawlu firqatin minan nasara, hii ni kauli ya tapo jengine la Wakristo. Wenye itikadi hii ni wengine. Yusammuna, wanaitwa Wakristo hawa An-Nusturiya, wanaitwa Nusturia, wale wanaitwa Yaqubia. Yesu ndo Mungu mkuu na mwokozi wetu. Hawa wanaitwa Nusturia, au pia wanaitwa Malkania kwa Kiarabu, wanaitwa Malkania. Alqailina bitathlithi, hawa ndio wavumbuzi wa hii kauli ya utatu mtakatifu. Wahum yaquluna, hawa wanasema innal ilahiyya mushtarika, huu uungu huu ni share, yani mna hisa tatu baina Allahi, baina ya Allah, wa Isa na Yesu, wa Maryam na Maryamu. Wengine ndo wanasema hivyo, Allah na Isa na Maryam. Wa kullu wahidin min haulai ilahun, na kila mmoja katika hawa ni Mungu. Kwa hiyo Allah ni Mungu, Isa ni Mungu na Maryam ni Mungu. Wengine waliomuondosha Maryam wakampachika Roho Mtakatifu. Unaona? Hawa wanasema uungu una hisa tatu zimeshirikiana, zimechanganyika pamoja, baina Allahi, baina ya Allah, wa Isa wa Maryam, na Isa na Maryam. Sasa sijui wametengeneza mahusiano gani baina ya Allah na Maryam, halafu pakazaliwa Isa hapo. Maana Isa ni mwana wa Maryam na Isa ni mtoto wa Allah. Sijui wameyajenga jenga vipi, wakaja na idea zao hizo. Shaitanu sawala lahum, shaitani ndo kawapambia. Wa kullu wahidin min haulai ilahun, kila mmoja katika hawa watatu ni Mungu. Walihadha, na kwa sababu hiyo, ishtahara qauluhum, ndo ikawa imeenea, ni mashuhuri kauli yao, al-abu wal-ibnu wa ruhul qudus, ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Chanzo ni hicho. Nani muasisi? Shaitani ndo atakuwa kawapambia. Wama min ilahin illa ilahun wahidun, wanajitangazia hisa kwenye uungu, Hali ya kuwa inajulikana tangu huko zamani Mungu ni mmoja tu. Wama min ilahin, hapana mola mwingine yoyote katika ulimwengu huu illa ilahun wahidun, isipokuwa mola mmoja tu peke yake. Vilivyobaki vyote ni viumbe vyake, kaumba yeye. Kwa hiyo hana mashirikiano na chochote katika alivyoviumba. Mungu ni mmoja peke yake, hakuzaa, hakuzaliwa, hana nasabu. Yani walhalu annahu laysa fil wujudi ilahun illa ilahun wahidun, katika ulimwengu huu mbinguni na ardhini hapana anayestahiki kuitwa mola ila mola mmoja tu. Mausufun bilwahdaniya, anasifika kwa upweke, yuko peke yake. La ilaha maahu wala ilaha ghairuhu, hapana mola pamoja naye kwamba wanashirikiana, wala huwezi kusema Allah siye Mungu lakini yuko Mungu mwingine, huwezi kusema kitu kama hicho. Mutaalin, Allah ametukuka, yuko juu kuliko chengine chochote katika ulimwengu huu. Anil mathili wan nadhiri, ametakasika, hastahiki kuwa na sifa ya kuwa kuna anayefanana naye au kuna mwenza wanayeshirikiana kwenye majukumu. Laisa lahu nadhirun, hakuna yoyote ambaye ana mashirikiano naye kwenye mambo ya uungu, wala mathilun, wala hakuna yoyote ambaye kafanana naye kwenye physical appearance, kwamba Allah ni kama fulani au kitu fulani ndo kama Allah. Hakuna hicho kitu. Allah ni mmoja peke yake. Wanamtangazia utatu hali ya kuwa yeye ni mmoja peke yake. Wa in lam yantahu amma yaquluna, kama hawataacha kauli zao hizi, yani wakome hapa hapa duniani kuzitamka na wasiwe na imani hiyo nyoyoni mwao. Wa in lam yantahu, kama hawatakoma, hawataacha, amma yaquluna, wakatengana na haya wanayoyasema, wakajua hayafai. Yani maana yake wa in lam yakufu anil qawli bitathlisi, kama hawakujizuia kutamka matamshi ya utatu mtakatifu, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Ujumbe huu ushawafikia, watakaoukataa ujumbe huu itawapata adhabu inayouma. Mtu akafa na utatu wake mtakatifu anaenda pabaya, lakini hapa duniani juu ya mgongo wa ardhi haoni, mpaka saa ya mauti roho inachukuliwa, kila mtu pale ana realize makosa yake, anajua kumbe nilikosea. Kwa sasa hawafahamu, kila mmoja akashikilia msimamo wake, lakini mtu yoyote roho ikichukuliwa anaona reality, lakini hawezi tena kufanya marekebisho. Marekebisho hayafanye yuhai. Soma, jitume, zingatia, fikiri. Sio unashabikia shabikia mambo tu kwa sababu mna maslahi yanayokuweka mjini. Jipende, tunakokwenda kugumu. Kama hawatakoma na mambo haya ya ushirikina, halafu ni dharau na matusi kwa Allah, watapatwa na adhabu inayouma. La yamassannahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watapatwa na adhabu inayouma duniani na akhira. Kuna punishments ndogo ndogo Allah huwapa watu duniani ili wazinduke, lakini wengine hawazinduki mpaka wanaona ukweli, ndo wanasema rabbi rjiuni, wanaambiwa haiwezekani. Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu, hivi hawa watu hawatubii makosa yao haya kwa Allah na wakamuomba msamaha? Afala yatubuna ila Allahi, kwa nini hawatubii kwa Allah? Wayastaghfirunahu, na wakamuomba msamaha kwa mistakes walizofanya. Alistifhamu litawbihi, swali Allah kauliza, afala yastaghfiruna, afala yatubuna, kama anauliza swali, kwa nini hawatubu? Swali hili litaubihi ni kuwabeza, yani hawatumii akili hata kidogo, wanasoma lakini hawaelewi masomo. Afala yantahun, kwa nini hawakomi? Antilka alaqaida azaifa, wakaachana na hizo itikadi potofu.
Itikadi zilizopinda. Kwa nini hawakomi wakaacha haya mambo ya ajabu ajabu? Ukweli upo mbele ya macho yao, kwa nini hawakubaliani nao? Wal aqawil albatila, kwa nini hawazinduki wakaachana na hizi kauli batil, kauli mbaya? Wayastaghfiruna Allaha, na kwa nini wasimuombe Allah msamaha? Mimma nasabuhu ilaihi, kwa kile wanachomnasibisha nacho. Maana wanamnasibishia mambo ya ajabu ajabu, kama yeye na Mariamu wamepata mtoto, mlimshuhudia akachepuka, si matusi hayo? Mariamu anajulikana na nasabu yake na wazee wake, ndiyo kapata mtoto kimaajabu, lakini ni kwa uwezo wa Allah. Sasa je, kuna namna gani vipi mnayoifikiria nyinyi Allah kafanya na Mariamu wakapata mtoto wao Yesu? Si matusi hayo? Kwa nini hawaombi msamaha kwa maneno kama haya? Min ittihadi walhululi, wanamsifia Allah kama ana sifa za kuhamahama, kufanana fanana na vitu hivi, vitu ambavyo havistahiki kumsifia Allah wanamsifia navyo. Wallahu ghafurur rahim. Kwa nini wasimuombe msamaha Allah hali ya kuwa Allah anasamehe? Si uombe msamaha yaishe, uondoke hapa vizuri. Yani unakomaa tu uende na ujinga wako hivyo hivyo, we vipi?